Na uliongea kwamba watu wanafanya mziki wa
Hatuamini trending.
Kwa ajili ya trend kama unashangaa
trend.
Okay, listen, nitakwambia ukweli, kuna watu trend unaweza ukakaa ukiamua.
vile.
Yoyote anaweza kukaa kwenye trend akiamua.
Una pay sponsor.
Umeelewa? Watu wanalipia, wanafanya nini? Wanakaa kwenye trend. Lakini ukiona umelipia afu watu wakakutoa pale ndio issue sasa.
Na hilo ndio piga mstari.
Hiyo ndio huo ndo mtihani.
Ukiona umelipia ukatolewa ni mtihani. Na sisi hatulipii.
Lakini
Hiyo hela kulipia bora unipe mimi.
kiukweli unajua hautakiwi eti
Sawa sawa sawa.
au
Ngoja maliza, ngoja maliza.
au kaibu jambo hapo kajicheka.
Au kawipi jambo?
Yaani hawezi kujidanganya yani. Umeelewa? Wacha watu wape watu muziki and then alafu utaona watu wangapi muziki wako umewafikia. Yaani wewe unatakiwa uone reality ile uhalisia, yani uangalie. That's what I want mimi katika kazi yangu.
Sawa, hii wimbo wa Sumu unaupa trending namba ngapi na kwa muda gani?
Kesho saa 6 kamili mchana mimi kama msemaji.
Siwezi sema hivyo.
Kesho saa 6 mchana haijaingia training mnipige mawe. Saa 6 mchana.
Lakini Marioo aliahidi milioni 50 eh?
Kwanza itakuwa burudani ya kwanza kwenye leo tena.
Mimi sio kwa ajili ya trend, lakini mimi nilisema
Wimbo kwa mkubwa.
Mimi sitaki tuzungumzie trend bana.
kama auto hii. Alafu chingine pia nilichokuwa nazungumza pia, mimi nilichokuwa nazungumza pia, tuna ngoma mingi sana.
Why do we have to talk about trending?
Inaweza ikawa sio ngoma inazungumzia, lakini naamini sana hii ngoma ni kali na najua itahit kwa
Sio wimbo huu.
I think pia Ali anazungumzia kuhusiana na ile clip yenu ambayo pia ilisambaa kwenye
sababu watu wanapenda mziki mzuri sana.
Clip ya milioni 50.
mitandao ya kijamii.
Ndio sio wimbo huu. Wewe unaona gani kama wimbo ni huu? Wana nyimbo zaidi ya 10 hao.
Ali.
Kweli Ali?
Nyimbo zipo nyingi.
Ali.
Au kaibu jambo hapo kajicheka.
Au kawipi jambo?
Yaani hawezi kujidanganya yani. Umeelewa? Wacha watu wape watu muziki and then alafu utaona watu wangapi muziki wako umewafikia. Yaani wewe unatakiwa uone reality ile uhalisia, yani uangalie. That's what I want mimi katika kazi yangu.
Sawa, hii wimbo wa Sumu unaupa trending namba ngapi na kwa muda gani?
Kesho saa 6 kamili mchana mimi kama msemaji.
Siwezi sema hivyo.
Kesho saa 6 mchana haijaingia training mnipige mawe. Saa 6 mchana.
Lakini Marioo aliahidi milioni 50 eh?
Kwanza itakuwa burudani ya kwanza kwenye leo tena.
Mimi sio kwa ajili ya trend, lakini mimi nilisema
Wimbo kwa mkubwa.
Mimi sitaki tuzungumzie trend bana.
kama auto hii. Alafu chingine pia nilichokuwa nazungumza pia, mimi nilichokuwa nazungumza pia, tuna ngoma mingi sana.
Why do we have to talk about trending?
Inaweza ikawa sio ngoma inazungumzia, lakini naamini sana hii ngoma ni kali na najua itahit kwa
Sio wimbo huu.
I think pia Ali anazungumzia kuhusiana na ile clip yenu ambayo pia ilisambaa kwenye
sababu watu wanapenda mziki mzuri sana.
Clip ya milioni 50.
mitandao ya kijamii.
Ndio sio wimbo huu. Wewe unaona gani kama wimbo ni huu? Wana nyimbo zaidi ya 10 hao.
Ali.
Kweli Ali?
Nyimbo zipo nyingi.
Ali. Ali, naweza nikasema wewe ni msanii ambaye umepita kwenye phase zote za muziki ya competition ya kila aina. Kuna competition ambayo wasanii unakuta ni watatu ambao wanazungumzwa sana, ikafika wasanii wako wawili wanazungumzwa sana.
Kuna wasanii pia nilianza nao.
Sasa hivi yeah, ulianza nao, lakini sasa hivi hatuzungumzia Alikiba na mtu fulani peke yake, tunamzungumzia Alikiba, sijui Harmonize, Marioo, sijui Chino, nani, watu wanaingia katikati hapo. Una survive vipi katika hii phase ya competition kubwa, lakini pia unaiona wapi direction ya muziki wa Bongo Flava hasa kwa soko la ndani na soko la nje pia?
Ya, kama unajua hatuwezi kukaa pamoja tukaambiana tufanye kitu fulani, tufanye hivi ili Bongo Flava ifanye nini, lakini kiukweli tunachotakiwa ni kudeliver muziki mzuri kutoka Tanzania. Umeelewa? Muziki mzuri kutoka Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho ningependa wasanii wenzangu tufanye. Tu vile vile producers wajaribu kutumia sounds za international tofauti ili kutukuza sisi pia, kwa sababu sisi tunafanya nao wao. Kwa kama producers kama hawatakuwa wabunifu kama wakina Aba, wakina Kimambo, wakina Yogo, wakina Stukiz, nani wote wanaofanya kazi vizuri, itabidi producers wachanga na wengine pia wajaribu kutafuta sounds international. Mtaja Stukiz ni kwa sababu ni mmoja wa producers wazuri ambao wanafanya kazi vizuri.
Okay, sawa.
Kutoka kufanya naye kazi kuna changamoto yote?
Hakuna changamoto.
Wakati ukifika tutafanya naye kazi. Kila kitu ni mipango.
Okay, sawa. Ukiwa kama legend Ali, umesema kwamba wewe unaheshimu madogo na watu wanakuweka kwenye competition na madogo, si ndio? Lakini nataka comment yako wewe kama tunakuweka legend wa muziki, unajua muziki ulivyotengenezwa mpaka kufika hapo alipofika muziki wa Bongo Flava. Sawa. Unajisikiaje sometimes wasanii wenzako ambao wana mafanikio au wasanii wakongwe wanapokosoa mienendo au kutoheshimu juhudi za wasanii wa sasa ambao wanazifanya, labda kuona kwamba madogo wanafanya kawaida tu, wakati wewe unaona kabisa?
Ya. Hii kwa mimi binafsi nijizungumzie, haitokuwa ni kitu kizuri. That's why nilisema mwanzo kwamba ninajua jinsi gani nilivyojisikia Prince Dully Sykes alivyosupport akataka kufanya collaboration na nyimbo featuring na mimi na nyimbo yangu. Umeelewa? Kiukweli obviously watakuja tu wapya. Umeelewa? Hakuna anayezuiwa kufanya kazi. Na uwepo kwa vijana ndio challenge inakufanya wewe pia mziki wako uweze kudevelop zaidi na zaidi, kwa sababu mziki ni biashara na kila biashara ina season yake.
Kabisa.